Waziri na wageni wale wameandamana nao na maafisa wa kilimo, ninawashukuru sana kwa yale kazi mmetufanyia Marungu ward. Sisi ni watu tunapenda amani na tunapenda kushikana. Tumesikia Shifu amesema hakuna ukabila hapa. Sisi ni watu tunakaa pamoja na ni watu tunapendana. Kwa hivyo nakushukuru sana kwa ile kazi mmetufanyia, na mkisikia MCA wetu analia, anaitisha kitu Marungu, fanyeni bidii mumpatie. Mpe tu kwa roho safi, sababu anatetea watu wake. Na hawezi kuitisha kitu alete kwa nyumba yake, analete vitu alete watu wake. Na ameona ile shida iko na watu wake. Na hakuna mtu anataka watu wakae watu wake wawe na shida. Hata angependelea leo kila mtu hapa awe amekuja ana gari yake, anakuja anasimamisha, lakini hatuwezi toshana sote, ana hiyo uwezo, si ndio? Sisi ni watu tunapendana na ni watu tunapenda MCA wetu, sababu akiona kitu mahali lazima aturushie. Kwa hivyo ukisikia akilia huko, mshike mkono, anapenda Marungu yake. Saa hii ameamua tukule matunda. Ukikula kidheri yako unakata chungwa kidogo unatelemusha. Si rangi inageuka hapo? Eh? Kwanza akina mama tung'ale sasa. Akina mama ndio wao wanatunza mboma. Na msiangushe MCA wenu. Vile amefanya, ukipewa mti, nenda upande. Siku ile ataingia bahati mzuri kwako. Umkatie tu ndo mpe na umkumbushe. Sawa? Sababu anaweza kuja mzee akiwa mzee yuko, mama ndio yuko. Na siku hizi hatusemangi mwenyewe hayuko. Wacha niongee kama mama sasa. Ukisikia mlangoni hodi, mwenyewe yuko. Toka mwanamke useme yuko. Utasemaje mwenyewe yuko, mwenyewe ni nani? Kwa hivyo usiseme mzee hayuko. Sema niko. Una shida gani? Si atakwambia ile shida. Sababu ile shida ako nayo, kama mzee wako anahitaji aisikie, hata wewe utaisikia. Kwa hivyo nyinyi wewe na Bwana ni kitu kimoja. Mmeunganishwa na Mungu na hakuna kutengana. Pengine Mungu achukue mmoja apakishe mmoja. Si ndio? Na si utabaki kwa hiyo mboma. Kwa hivyo mkipewa miti, muende mpande, msiangushe MCA wetu. Maji inakuja. Ameng'ang'ana sasa, hakuna mtu ambaye hakunywi maji. Pengine bahati mbaya sisi tuko town Maungu, lakini maji kwetu inapotea pia. Kwa hivyo ikipotea kule msiseme maji hakuna, maji inatengezwa na itafika. Maholi unaona vile anajenga. Mimi nashukuru sana nini mbunge hii ya yetu na gavana. Anatusikia Marungu. Na endelee na kutusikia hivyo, tunamuombea. Aendelee tu na kurusha vitu hapa. Na tunahitaji aje siku moja aone ile kitu amepeana kiko ama kiko. Asikae hivyo, tunamhitaji huku kwetu. Aje asalimiane na watu. Ingine ni miti mkipanda. Wale ambaye mko na mbuzi. Hatutaki wazee wa miji waanze kusumbuana na watu na mbuzi. Linda miti ya watu. Pili unalinda yako. Kila mtu afunge mbuzi yake sababu mvua imenyesha hivi. Makezi za yote, mbuzi yangu, mbuzi yangu imeingia kwangu, imeingia kwangu. Kila mtu alinde mali yake. Usifunge kwako, alafu wewe unazuia kwako, alafu unaachilia mbuzi asubuhi mpaka ijirudishe jioni. Ukiwachilia, hebu niwaambie, saa hii ukiwachilia mbuzi ikienda, kuna ule anaingoja ataipeleka kijinjioni. Na wewe utashinda ukilia tu. Si ni wewe hutaki kulinda. Si watu walindiwe mzuri na watu wa slot hapa. Kama hamtaki kulinda, uangalie mbuzi yako vile imetoka, umetoa ikaenda na itarudi namna gani? Eh? Wajua hata wale walevi wanakunywanga usiku, mchana. Kuna wale wanalala na kuna wafanyikazi wa usiku. Wewe kunywa kutana na wakora. Wako kazini hivi. Kwa hivyo watu wa slot wako kazini, eh? Na watauliza mbuzi ni ya nani? Tulinde mbuzi, tulinde ng'ombe. Na tukiletewa mbuzi za maziwa, waziri, hata greti tunaweza funga sisi. Ng'ombe utuletee Marungu hadi. Hata ukilete 5, ipewe mtu itazaa iende hivi, iende hivi, kila mtu apate. Pia ng'ombe tunahitaji ya maziwa.
Hata kama tutafungia mahali pamoja tuwe salia hapo, tuwe tunakunywa maziwa, si ni sawa? Itazaa tu tupeane. Kwa hivyo ukileto ukitusaidia na mbuzi, ng'ombe pia hata hatujai kuiona. We tuletee tu tuione vile iko, tunasikianga ila nini yake huko, si ndio? Tuje tujue inakaaje kwanza. Hatujui marungu, hatujaiona. Ama mmeiona? Mmeshaiona? Haya basi, si unasikia? Tuletee tuione vile iko. Sisi hatujui. Kwa hivyo kwa hayo machache nasema ni asante. Mheshimiwa tuko naye ako bungeni, amewasalimia sana na akasema mwende mulinde miti na hayo mengine ni baadaye na tutafuatilia miti.